Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, wakati basi ukiendelea kupitia chaneli yako hii pendwa, mimi nikukumbushe tu kuzidi kulike, kukomenti, kushare pamoja na kusubscribe pale juu kwenye kikengele kama wewe ndio mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako hii pendwa. Na hapa basi kuna taarifa mpya kabisa kutoka kwa jeshi la polisi ambapo limesema limefanikiwa kumpata binti alionekana kwenye video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii akifanyiwa ukatili na kwa sasa amehifadhiwa eneo salama akiendelea kupatiwa huduma zinazostahili kwa mtu aliyefanyiwa ukatili wa aina hiyo. Taarifa hiyo iliyotolewa na jeshi la polisi imesema kuwa imebaini kuwa tukio hilo lilifanyika eneo la Swaswa katika jiji la Dodoma mwezi Mei mwaka huu, na sasa limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne kati ya sita ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Watuhumiwa hao, inasema taarifa hiyo, wamekamatwa mkoani Dodoma na mkoa wa Pwani, ambapo ni Clinton Damas maarufu Nyundo, Praygod Mushi, Amini Lema na Nixon Jackson. Taarifa hiyo inasema kuwa wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne kutoka Dar es Salaam waliosambaza picha mjongeo, yani video clip ya tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii, ambapo ni Flora Mlombora, Agata Mchome, Medata Jeremia na James Paulo. Mbali na hao, watuhumiwa wengine wanne wamekamatwa kwa tuhuma za kutengeneza na kusambaza taarifa za uongo mtandaoni zikieleza kuwa binti huyo amefariki pamoja na mama yake, ambapo watuhumiwa wawili wamekamatwa huko Arusha na wawili mkoani Dar es Salaam. Jeshi la polisi limeeleza kuwa uchunguzi unaendelea pamoja na kuendelea kuwasaka watuhumiwa wawili ambao bado wamejificha ili kuwafikisha mahakamani.